Haleluya, upendo wako Bwana hauna mwisho wala mipaka. Nimesimama leo nikisema hakuna kitakachonitenganisha nawe. Hakuna, hakuna kitakachonitenganisha nawe, wala mauti wala uzima, nitakaa ndani ya upendo wako. Hakuna, hakuna, hakuna kitakachonitenganisha nawe. Katika Kristo Yesu Bwana, mimi ni mshindi milele. Nilipitia mabonde ya machozi, nikatembea kwenye njia ngumu, lakini mkono wako ulinishika usiku na mchana, ukaniongoza. Nikaona kweli ya ahadi yako kwamba huniachi kamwe. Wakati marafiki waliondoka na wengine wakanisahau, nilidhani nimebaki peke yangu, lakini ulisimama upande wangu. Upendo wako ukawa ngome na kimbilio la maisha yangu. Nikianguka utaniinua, nikilia utanifuta machozi. Wewe ni Baba mwaminifu, oh, wa milele na milele. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kitakachonitenganisha nawe, wala mauti wala uzima, nitakaa ndani ya upendo wako. Hey. Paulo alisema kwa ujasiri kwamba mauti haiwezi kushinda, wala nguvu za ulimwengu hazitaondoa neema yako, kwa sababu upendo wa Kristo ni mkuu kuliko yote. Kuna waliokataliwa duniani na wengine wakadharauliwa, lakini Mungu amewakumbuka na kuwaita watoto wake. Katika nyumba yake ya neema kuna nafasi kwa kila mmoja. Milima inaweza kusogea na bahari zikavuruga njia, lakini ahadi zako Bwana hazijawahi kushindwa hata siku. Uaminifu wako ni mkubwa kuliko mawimbi ya dunia. Nimeona mkono wako ukiponya, nimeona neema yako ikiinua waliolia jana wakicheza kwa furaha leo, kwa sababu upendo wako hubadilisha historia za watu. Nikianguka utaniinua, yeah. Nikilia utanifuta machozi. Wewe ni Baba mwaminifu, oh, wa milele na milele. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kitakachonitenganisha nawe, wala mauti wala uzima, nitakaa ndani ya upendo wako. Hey. Wala malaika wala falme wala mambo yajayo mbele wala yaliyo nyuma yangu hayatazuia baraka zako, kwa maana nipo salama ndani ya mikono yako. Hey. Leo ninasimama kwa ushuhuda nikisema Mungu amenibeba katika dhoruba.